Mradi wa upimaji wa viwanja Magamba ulianza tarehe 2 mwezi wa 9 2021 na unategemea kukamilika tarehe 31 mwezi wa 10 2021.
Utakongo.
Hadi sasa upimaji wa awali demarcation umefanyika kwa viwanja 368 vya matumizi mbalimbali kama inavyoonekana kwenye jedwali. Kuna makazi pekee, kuna matumizi mbalimbali yako zaidi ya 12. Ndio inatupa jumla ya viwanja 368. Kuna makazi pekee 281, makazi na biashara 66, maeneo ya wazi matatu, soko moja, shule ya awali moja, maeneo ya umma PB matatu, maeneo ya kuabudia mawili, maeneo ya hoteli matano, maeneo ya nyumba za wageni mawili, petrol station mbili, eneo la taka ngumu moja na makaburi moja. Hadi hivi sasa jumla ya shilingi milioni 15 zimetumika kwa shughuli zifuatazo: Moja, kutengeneza beacons 705. Pili, kununua rola nondo rola 72 zenye ukubwa wa milimita 12. Tatu, posho ya wataalamu 6 wa upimaji na wasaidizi 4 wa upimaji pamoja na wanachuo 11 wa chuo cha ardhi. Faida za mradi ni kuondoa makazi holela kwenye eneo la Magamba na manispaa kwa ujumla. Viwanja hivyo vikiuzwa vitaongeza mapato ndani ya halmashauri ya manispaa. Na tatu, kuwa na barabara zinazotambulika.
Kuanzia Jumatatu kazi ya kuanza kuzichimbia hizi beacon zitafanyika.
Kwa hiyo hizi ramani zote ndo
Zinatengeneza mradi
Viwanja
zinakamilisha hiyo viwanja
mmoja 368.
368
368 ambavyo sasa hivyo 368 ni wananchi pia bado hawajafidiwa au
Bado ndio
bado
hatujagawana na wananchi.
tukimali, bado hatujagawana na wananchi.
hatujagawana bado.
Sasa tukigawana na wananchi, halmashauri tutapata viwanja vingapi?
Kwa makadirio wanafanya ni watu wa uthamini ndio wanaojua kwamba baada ya kazi hii kukamilishwa wananchi watakuwa na viwanja vingapi na halmashauri itakuwa na viwanja vingapi. Sisi kazi yetu kama wataalam ni kupima, kuhakikisha kwamba eneo lote limepimwa.
Ni kupima.
Kwa hiyo kutokana na mgawanyo, basi wanajua wathamini ndio wanaweza wakajua kwamba viwanja vitakuwa vingapi.
Sasa kwa mfano hapa tulipo si ni eneo la mtu,
Yes,
Hili ni eneo la
mmemuhusisha naye kwenye upimaji,
tumemuhusisha, ana taarifa hizo na tulimueleza makubaliano hayo, kwa sababu mikutano ya kijiji tulikaa wakakubaliana kwamba 60% itakuwa ni ya mwananchi, 40% ni ya manispaa.
ya halmashauri.
Kazi nzuri ambayo kimsingi wameifanya, na sisi tumekuja huku kwa namna ya kuhakiki kazi walioifanya. Lakini niwaombe tu kwamba wakati wanapokuja kwa namna ya kugawanya na wananchi, basi wawe wepesi kwa namna kwamba wagawanywe, ili sasa vile viwanja vya halmashauri baki halmashauri, ili sasa halmashauri iangalie namna gani sasa vile viwanja vinaweza ikaviuza. Changamoto nayokuwa tunaiona sehemu kubwa ni namna ya mgawanyo kati ya wananchi na kampuni. Kwa hiyo unajikuta yani migogoro inakuwa ni mingi. Lakini kwa upimaji huu na ustandard huu jinsi tunavyowaona, basi tusiishie tu hivi. Basi wananchi sasa wale ambao tayari walishachukuliwa maeneo yao, basi waweze kukabidhiwa viwanja ili vile viwanja vya serikali sasa vionekane.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, nami pia niwapongeze hawa ndugu zetu waliofanya kazi hii kulingana na jinsi ambavyo tumeiona, lakini hata mimi siko mbali na mjumbe. Kwanza ningetamani kabisa kama walau hata kidogo tungeambiwa ile tathmini ya vile viwanja vya nini vya halmashauri, lakini hapa tunaondoka na sintofahamu. Ina maana utakachokuja kuletewa ndo hicho hicho sasa, hakina ile kusema kwamba sisi tumepata nini hapa. Hilo tu mimi ambalo nimeliona kwa mtazamo wangu kwa.
lakini kilichotuleta hapa ni kuona pesa tuliyotenga ambayo imesema kwenye taarifa milioni 15 imefanya kazi gani, si ndivyo?
Milioni 15 ndio hivyo
Tumefikia kwenye hatua gani kwamba sasa tunaweza tukauza viwanja
Ndio tunakaribia kuondoka.
Mheshimiwa,
au kuna hatua zinaendelea ili kufikia kuuza viwanja?
bado.
hatua tuliyofikia mpaka sasa ni karibia 70% ya kazi imeshafanyika. Hiyo 30% ni ya kuchimbia beacon. Lakini mpaka hapa tunaonyesha ramani hizi, maana yake ni kwamba kisheria siwezi nikazipeleka hizi ramani kwa mpima ardhi wa mkoa kuvihakiki yani kuvithibitisha, ni mpaka hizi beacon ziwe zimekamilika kuchimbiwa ardhini. Maana kwamba unapopeleka kazi pale uwe umehakikisha huku site kumeshamalizika kazi zote. Kwa hiyo tunachotegemea kukamilisha, nadhani kuanzia Jumatatu ya wiki hii tunaiendea, tutaanza kazi ya kuchimbia hizi beacon zote, kuzizamisha ndani kwenye kila sehemu ambapo zinatakiwa. Baada ya hapo tunalichukua faili kulipeleka kwa Mheshimiwa Mpima Ardhi wa mkoa kwa ajili ya kulipitisha, kulikagua na kulipitisha. Kwa hiyo 70% ya kazi imeshafanyika, na asilimia zilizobaki 30 tunaamini kabisa mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 tutakuwa tumemaliza kazi zote.
Tarehe 31 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 huu.
Bora mbali sana bosi. Kama hela ipo kweli. Wachimbaji hao tunawalipa na hela tumesha.
Wachimbaji ndio tunawalipa mkuu.
Na hela sipo.
Hela ipo.
Sasa kwa nini twende mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 11?
Na tunaangalia mpaka leo.
Sisi tunataka kwa sababu tunaenda kwenye msimu ambao tutakuwa na shida ya mapato.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka hiki chanzo kitusaidie kuboost mapato ya halmashauri. Kuanzia mwezi Januari, Februari, Machi huwa tuna shida sana ya vyanzo vyetu vingine vya mapato kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna mapato yanashuka chini. Kwa hiyo tunataka hii miradi ya ardhi itusaidie kuboost mapato yetu.
Sawa.
Lakini malengo yangu mimi toka nimeingia kama meya, nimeweka msisitizo mkubwa sana juu ya kupima ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tukimaliza hapa tukapime. Tunataka nyinyi muwe busy, msio watu madesk officer tu wa kukaa ofisini. Wewe mtu wa ramani, kila ikiwezekana kila siku uwe field. Tukimaliza huu mradi twende mradi mwingine twende. Kwa sababu tunakosa sisi mapato, tunazipa kampuni binafsi, zinapima, zinapata faida, sisi tunabaki kushughulikia migogoro, kitu ambacho sisi hatuendi sasa. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaagiza kwako afisa ardhi, hii swala la kupanda hizo beacon lifanyike haraka sana, ikiwezekana wiki ijayo.
Ndio, ndio.
Tuwape wiki ijayo, wiki moja sinatosha panda beacon hizo 300 na kidogo, kama watu wanashinda field
Ni pakubwa mheshimiwa.
700.
Bikoni ziko karibia 705.
700.
700,
Kwa hiyo kidogo tuombe tu mpaka tarehe 31 kazi zote mpaka kuapprove faili itakuwa imeshakamilika.
tarehe 31 itakuwa imekamilika.
Ndio, itakuwa imeshakamilika
Kwa hiyo mwezi wa 11 mnatuhakikishia hivi viwanja tunauza.
kabisa. Huo uhakika mkubwa
Mwezi wa 11, mkurugenzi, mwezi wa 11 hivi viwanja vitangazwe kuuzwa, kwa sababu sisi tunataka mapato.
Sawa. Sawa.
Lakini la pili, tunataka mtuletee orodha ya watu ambao wenye maeneo hapa, ikiwezekana mkuu wa idara kwenye
ni maeneo ndio.
Ndio.
kikao cha kamati husika, hiyo orodha na tathmini ya halmashauri itapata viwanja vingapi na wananchi watapata viwanja vingapi, uilete kwenye kikao.
Kikao cha kesho kutwa.
Itawezekana?
Kwa kweli itakuwa
Orodha sipo ofisini tu,
Maana mmesema kabla mjaanza kupima mlifanya kwanza ili wajue.
of course. Sasa inabidi nimtafute mthamini nijue hiyo orodha iko wapi. Yaani naona tukikaa, kwa sababu ni kesho kutwa, sidhani hivi mengine makabrasha yote tulishaandaa, tumeshapeleka kule, tumeshasubmit.
mthamini hayuko ofisi yako.
Yuko ofisini kwangu.
Kwa hiyo sasa tuna nani, tuna
Nitaomba kile ambacho nitakipata nitakiwasilisha.
kwa sababu sisi tunachokitaka hapa hatutaki kuwe na ucheleweshaji.
Sawa sawa.
Na kikubwa ni hicho kwamba kama tumekamilisha kupima, sisi tupate haki yetu, wananchi nao wapate haki yao, kama kijiji kina eneo nacho kipate haki yake.
Na wananchi wapate haki yao. Sawa.
Baada ya hapo sisi tuendelee na biashara. Na hapa naona mimi ni eneo nzuri kiasi kwamba halmashauri tutauza haraka na
Ni eneo zuri sana.
Sawa sawa.
tutapata mapato.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo hayo mambo mzee yazingatie. Mwezi wa 11 ili eneo litangazwe, viwanja viuzwe sambamba na maeneo mengine,
Nitayazingatia. Yeah. Sawa kabisa.
Sawa.
maeneo ya kwa Mkumbo, eneo lile la pale nani, mtakumbuka pale ni Kabatini?
Naam.
Ni Kabatini.